Sema moto wake. Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Elizabeth, unaishi wapi?
Naishi Pugu.
Pugu.
Ndiyo.
Ndio unapokaa?
Eh.
Upo Pugu?
Ndiyo.
Kwa nini naona mauti zinafuatilia familia yenu?
Ni kweli.
Ni kweli nini?
Zinatufuatilia.
Mmezika wangapi kwa mfululizo?
Kama mara 5 hivi.
Kama mara 5.
Ndiyo.
Mmefululiza kuzika?
Ndiyo.
Mumeo yuko wapi?
Mimi sina mume.
Kwa nini una mume mpaka sasa?
Mimi sielewi kwa nini.
Kwa nini uelewi? Una watoto wangapi?
Watoto 5.
Kila baba, kila mtoto?
Mtoto wa kwanza na baba yake.
Ehe.
Wakaja watatu na baba yao.
Na wa mwisho?
Na mwisho na baba yake.
Kwa hiyo baba watatu.
Ndiyo.
Au ndio roza nao tu. Si ndio eh?
Ndiyo.
Nahitaji nikusaidie kwa sababu kuna spirit inatembea kwenye kizazi chako.
Amina.
Na itatesa mpaka mabinti zako.
Ndiyo.
Itatesa watoto wako.
Ndiyo.
Njoo nikusaidie hapa. Naomba uchukue nafasi ukae mtu. Yaani wanaume umezaa nao watatu.
Ndiyo.
Wa kwanza ni baba yake.
Ndiyo.
Watatu ni baba yao.
Ndiyo.
Na wa mwisho ni baba yake.
Ndiyo.
Lakini mpaka sasa hao watu hauko nao.
Ndiyo.
Na wala hujafunga nao ndoa.
Ni kweli sijafunga naye ndoa.
Ulikuwa unazaa nao ndio hivyo.
Ndiyo.
Una mabinti wangapi?
Mabinti 4.
Mabinti 4.
Ndiyo.
Wakubwa wawili wameolewa?
Mmoja ndo anaishi na mume, hajaolewa kwa ndoa.
Yupo anaishi kwa mume.
Ndiyo.
Ana watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu.
Ndiyo.
Hao watoto wa baba ni mmoja.
Baba na wenyewe baba watatu.
Naye baba watatu.
Ndiyo.
Mtoto wako.
Ndiyo.
Ambaye aliyekuwa anaishi na mume.
Ndiyo.
Ana watoto watatu.
Ndiyo.
Na kila mtoto ana baba yake. Unategemea nini? Unaona hiyo spirit inavyoishi?
Ndiyo.
Usipokombolewa wewe, kizazi chako ndio kinatembea hivyo, hata hawa waliosalia watatembea hivyo maisha yao kizazi na kizazi.
Na kweli hamna hata mmoja aliolewa.
Nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Kuna siri imeatachiwa juu ya maisha yako.
Ndiyo.
Kuna mtu alishakwambia wewe mchawi?
Be? Ndiyo.
Ndiyo nini?
Nimewahi kuambiwa mchawi.
Umewahi kuambiwa mchawi?
Ndiyo.
Na nani? Alikwambia wewe mchawi ni nani?
Watoto wangu ila walikuwa ni wadogo kipindi hicho.
Watoto wako mabinti zako walikuwa ni wadogo? Walikwambia mama mchawi?
Ndiyo.
Ehe. Nikuulize swali moja.
Ndiyo.
Jina lako umelisi kwa nani?
Jina nimelisi kwa bibi yangu.
Bibi yako mzaa nani?
Mzaa baba.
Mzaa baba yako.
Ndiyo.
Bibi yako mzaa baba yako alikuwa mchawi sio mchawi?
Mimi nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui? Sasa nikwambie.
Ndiyo.
Mimi hapa nakuponya na kufungua uwe huru.
Ndiyo.
Kuna spirit ya uchawi iko ndani yako.
Ndiyo.
Na hiyo ni madhabahu.
Ndiyo.
Hakuna anayeruhusiwa kuolewa kwenye kizazi chako.
Ndiyo.
Kwa sababu ni siri ya uchawi.
Ndiyo.
Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa.
Manake hata huyo mtoto wako wanaume watatu walizaa nao, waambie vizuri hao watu wako wapi. Kama sio mauti wamevurugika, hata wanashindwa kutunza watoto wao.
Ni kweli ndivyo ilivyo.
Ndiyo siri iliposimama.
Yaani hata kutunza watoto wao hawatunzi.
Hawawezi kutunza watoto kwa sababu kuna spirit iko ndani.
Ndiyo. Ni kweli.
Ndio maana hata kwenu kuna spirit ya watu kufa kufa tu.
Kweli kabisa.
Umefululiza kuzika watu watano. Mchezo nini? Mwaka jana mmezika wangapi?
Hapana, hatujazika.
Mwaka jana hamjazika?
Ndiyo.
Mwaka huu bado hamjazika?
Ndiyo.
Lakini nyuma ilifululiza mitano.
Nyuma.
Watu wakafululiza tu spidi.
Ni kweli.
Kuna shangazi yako yote kabaki?
Be?
Shangazi yako yote aliyobaki?
Sijui, maana nyumbani sijawahi kwenda.
Hujawahi kwenda? Mungu akutunze sana.
Amina.
Ili uone mengi.
Na mimi niliwahi kuja hapa mwanzoni kabisa.
Nafungua hili kanisa niliwahi kuja, ukaniambia kama leo uliniambia mama simama nyumbani huko mgongoni kwako ninaona punda. Nakumbuka uliniambiaga hivyo, naona punda nyuma mgongo wako. Na nikawa nimekuja tena kama mara tatu hivi, mpaka wale watu ambao nilikuja nao ulikuwa wanaagiza salamu, yule mama mbona simuoni? Kwa ajili tu nilikuwa na kazi.
Kumbe ulishakujaga kitambo hapa.
Ni mwanzoni kabisa niliwahi kuja.
Mwanzoni kabisa. Sasa ningebaki kutoka mwanzoni. Kama punda, maana yake alibeba punda wa kijivu mwenye roho ya mauti.
Uliniambia.
Nilikwambia. Yes. Sasa jamani. Jamani, mi baba yenu msinikimbie, kwani mna shida gani? Lakini siwalazimishi. Siwalazimishi mimi. Watu ni wa Mungu, siwalazimishi. Mungu wale aliowaleta waje chakula cha hapo watakula chakula. Jana bahati nzuri mimi hata sielewagi. Kuna watu wanakuja fast anapokea hapo hapo na anaondoka, hata mimi sielewagi. Sasa hiyo roho nitaanza kuifinya. Hapa watu wabaki ndio wale upako. Angel kaniambia shujaa, hacha huruma. Mimi kaniambia hacha huruma wewe. Nikamuuliza huruma, ninakwambia hapana. Akasema huo upako ungekuwa sauzi muda huu, ungefishafika huko mbali sana. Ingekuwepo si huko Mozambiki si wapi, ushatoboa kitambo. Kwa sababu gani? Una huruma sana. Yaani mimi huwa najitoleaga nguvu zangu mimi kusaidia kuliko yule mtu kujisaidia kwa kuvunja agano. Ni mbaya. Sasa mama, lazima nikwambie ukweli.
Ndio.
Roho ya mauti na roho ya uchawi iliyokaa ndani yako ndiyo inayoendelea kutembea juu ya kizazi chako. Kama wewe ulivyozaa na wanaume watatu, si umenielewa?
Ndio.
Watoto watano, wanaume wangapi? Watatu. Na huyo binti yako watoto watatu, wanaume wangapi?
Ndio.
Watatu. Unaona kabisa ni mstari.
Ndio.
Sijui kama umenielewa. Sasa hiyo utasababisha hata hawa wengine hawa watasalia nyumbani, watakutana na changamoto, hakuna atakayefanikiwa, hakuna chochote kitakachoendelea.
Nimekuelewa. Sawa.
Sasa wewe ndio wa kusimama na kizazi chako. Mimi hapa ninakupa maelekezo kwa sababu ili kumbe ni muda mrefu ulikuja mara wakati naanza huduma.
Ndio.
Ingekuwepo umesimama kama waliosimama wengine, ungekuwa umetoboa huko mbali sana. Kikubwa mimi ninakuwekea ulinzi wa Mungu, upambane na madhabahu.
Ndio.
Na nakwambia tafuta sadaka ya kuja kuipanda kwenye madhabahu, kumwambia Mungu linda kizazi changu. Ukishafanya hivyo utaona wewe nuru inakujia, roho ya uchawi inakuondoka. Kwa sababu mimi nikikuombea naeka moto. Nikiweka moto kuna nguvu ziko ndani yako ni mbovu.
Ndio.
Nikiweka moto na kuangamiza wewe.
Ndio.
Lakini ukibeba sadaka ukija kuibwaga kwenye madhabahu na kuongea, maana yake wewe unakuja kujizamini. Kama kuna ufalme wa giza, ukisimama kwenye madhabahu unaivunja kupitia sadaka uliyoishika.
Ndio.
Nisikilize unielewe.
Ndio.
Jitahidi ulete sadaka shilingi 70,000 Jumapili hapa, uibwage hapa madhabahuni, uvuliwe vazi. Si umenielewa?
Ndio. Ndio.
Usipofanya hivyo mwanangu, sina pa kujitetea tena. Lazima nikwambie ukweli, na Mungu akuondolee roho ya mauti inayokufuatilia.
Sana mimi ninaomba kuuliza, kwa mfano kama mimi hapa sijui kama naroga vipi au na uchawi vipi, nachukuliwaje, kwa sababu mwenyewe kama mwenyewe sijijui inakuwaje hapo, labda
Wewe mwenyewe kama mwenyewe hujijui.
ndio nachukuliwa au inakuwa mimi sielewi.
Je, kuota upo makaburini?
Hapana, mimi sijawahi kuota labda, yani wa zamani sana wakati nasoma shule ya msingi kijijini.
Wakati upo kijijini ndio ulikuwa unaota hizo mambo.
Mara siku nyingi sana.
Sasa kuroga ni roho.
Ndio. Ndio.
Ni roho inayotembea. Sijui umenielewa? Haya ni mambo mengine.
Ndio.
Nakwambia
Ndio.
Mungu anachotaka kukusaidia akutoe kwenye vazi la uchawi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mimi si mchungaji.
Ndio.
Hata ukiniibia maiki, ukiniibia Biblia, hii ni roho yangu. Kokote nasema Bwana Yesu asifiwe, kamata yule pepo, anakamatika. Hata kama nisipokuwa na Biblia.
Mchawi hata kama hana matunguli na manyanga, ile ni roho inaishi ndani. Na bora yule anayeroga kwa manyanga kuliko yule ambaye ni roho. Ni hatari mbaya, akitamka jambo limekuwa. Tutaona kama utaolewa na mtoto aolewi kweli. Tutaona kama utasoma, unajifanya unajua kusoma na asomi kweli, asomi ende wapi? Wakati wewe umeshatamka. Kwa hiyo hiyo ni siri.
Ndiyo.
Jitahidi uje ujikomboe wewe mwenyewe kwenye madhabahu na utamwona Mungu akikusaidia.
Amina.
Ulinzi wa Mungu juu yako daima katika jina la Yesu. Amen.